Hapa tulipo tuko kwenye eneo la barabara ya Kalipinde Chiuve, ambapo tuko kwenye eneo la daraja la Somoe Issa ambayo iko katika mto wa Masielele. Hapa mwanzo palikuwa na shida ya watu kupita kwa sababu mwanzo walikuwa wanapita kule chini kama mnavyoonyesha kulikuwa na drift. Hasa ilikuwa mvua zikinyesha watu wanapata shida sana kutoka upande wa pili wa kwanza kuelekea upande wa pili, hasa kufuata zile huduma za kijamii kama hospitali, huduma za afya, sokoni na kadhalika. Hili daraja limejengwa kwa mwaka wa fedha ule 23/24 na tulijenga kwa kutumia ule mtindo, ile design ya Arch Bridge ambayo ni daraja la upinde wa mawe, na hili daraja limegharimu kama shilingi milioni 120,560,360. Manufaa makubwa aliyopata kwenye mradi huu, watu wamerahisishiwa kuvuka kwenye hili eneo la mto, na hili daraja lilipewa jina la Somoe Issa Bridge. Kwa nini lilipewa jina la Somoe Issa Bridge? Wakati hapa hapajajengwa daraja, watu wanavuka kule kwenye drift, ilikuwa pana maji mengi sana yanakatisha, na alitokea mama mmoja anatoka kijiji cha Chiuve anaelekea hospitali ya Mangaka kwenda kujifungua. Bahati mbaya alipofika hapa alikuwa na maji yamejaa, kwa hiyo walishindwa kuvuka kutoka upande wa Chiuve kuelekea upande wa Kalipinde kuelekea Mangaka ambako ni hospitali. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, yule mama alijifungua hapa salama na baadaye taratibu zingine zikaendelea. Kwa hiyo ilipelekea wananchi wa huku waamue kupendekeza hili daraja liitwe jina la Somoe Issa.
Ilipofika saa 8 mvua ikaanua kidogo ikakata, na mimi uchungu ndo ukaanza baada ya kuanua mvua. Nimeugua pale, nikamwamsha mama, mama, mimi afya yangu sio nzuri, naumwa. Wakaniuliza nini tena, nikamwambia tumboni nahisi huu uchungu. Akaanza kusema sasa na mvua kama hii tunaenda wapi? Na wewe ndo umeandikiwa nyota nyekundu, yani operation. Sasa itakuwaje? Nikamwambia sasa mimi hapa nafanyeje? Twende. Mama akaendea bodaboda, akafika mpaka pale, twende twende. Tukaongozana kuja huku. Tulivyokuja huku tunakuta mto umejaa mwanzo mwisho. Yaani hapa haieleweki kama pana mto. Yaani mwanzo mwisho maji. Baadaye nikamwambia jamani, mimi hapa nashindwa, munishushe. Sasa hapa tukushushe itakuwaje? Nikamwambia yani munishushe hivyo hivyo. Nikashushwa mpaka pale. Nimekaa pale, mguu nimesimamisha, basi mimi mtoto akazaliwa pale pale. Bodaboda tu ndo nilimwambia yani hapo toka, fanya haraka, toka hapo, sogea pembeni. Akamwambia sasa mimi nisogea pembeni, mimi nakuachaje? Nikamwambia niache hivyo hivyo, wewe toka, sogea pembeni. Basi akasogea pembeni, alikuja mpaka hapo, akasogea pembeni, mimi nikajifungua pale. Nikamwambia bodaboda muite huyo kwa aliochukua mabeseni, mwambie alete hapa. Kweli akachukua mabeseni akaleta. Kidogo anakuja wamama na baba mmoja anatoka hivi anaenda hivi, akauliza kwani nakuaje hapo? Nikamwambia mimi nimezaa huku na mtoto wenyewe niliomzaa ndo huyu Somoe Issa.